Wayahudi wako, jamii yako umeiacha peke yake. I don't know why God is telling me to speak about the family issues.
Sijui kwa nini Mungu ananiambia nikizungumze kuhusu mambo ya familia.
I don't know what is happening in the family we came from.
Sijui kile kinachofanyika katika familia.
I just want you to speak with God about your family members.
Nataka tu wewe uweze kuzungumza tu na Mungu kwa ajili ya familia yako.
Maybe you are like Esther.
Lakini labda wewe ni kama vile Esther.
Maybe you are like Mordecai.
Labda wewe ni kama yule Mordekai.
When are you coming? When are you raising up and stand for your people?
Wakati gani ambapo kwamba unaenda kusimama na kuinuka kwa ajili ya watu wako?
Just raise your hands up and speak about your family.
Inua tu mikono yako juu uanze kuzungumza, kuzungumza tu kwa ajili ya mume wako.
Speak about your wife.
Zungumza tu kwa ajili ya mke wako.
Speak about your brothers.
Zungumza tu kwa ajili ya ndugu yako wa kiume.
Speak about your father and mother.
Zungumza tu kwa ajili ya baba yako na mama yako.
Speak about your family members.
Zungumza kwa ajili ya wanafamilia wako.
Just pray for them.
Wacha tuwaombee.
Shakarabaketerebo. Hakuna mauti.
Kwa jina la Yesu.
Hakuna mauti.
Kuna mauti.
Hakuna mauti. Tangaza kuna mauti. Tangaza kuna mauti.
Kuna mauti.
Katika hiyo jamii yenu hakuna mauti. Kwa jina la Yesu tunatangaza hatutazikana. Mwaka huu hatutazikana jamii yetu. Jamii yetu hatutazikana. Jamii ya kanisa, jamii ya kanisa hatutazikana. Tunakataa, tunakataa, tunakataa. Tunakataa, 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 tunakataa.
Nasema ni asante Bwana. Nasema ni asante Yesu. Asante Bwana. Asante El Shaddai. Asante Bwana Baba. Kwenye uwezo wako kwa sababu
Praise God.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Yakaraba. You pray like you don't have family members. Prayer is war.
Maombi ni vita.
If you don't know prayer is war, don't be polite in the presence of prayer.
Kama hujui maombi ni vita. Na kwamba usiweze kuwa tu mtu ambaye kwamba ni mnyonge katika,
Don't be polite in the presence of prayer.
usiwe mtu ambaye kwamba ni mpole mbele ya maombi.
Prayer is war.
Maombi ni vita.
We are fighting against the kingdom of darkness.
Tunapigana na falme za giza.
I want you to take everything you have.
Nataka uchukue kila kitu uko nacho.
We want to fight every evil altar.
Tunataka tupigane kila madhabahu yote ya kiovu.
We want to fight every evil altar.
Kila madhabahu yote ya kiovu.
We want to destroy.
Tunataka tuharibu.
Take every weapon you have.
Chukua kila silaha uko nayo.
Take every weapon you have.
Chukua kila silaha uko nayo.
We are going in the altars of evil spirits.
Tunaenda katika madhabahu.
The altars of losses.
Maroho yote ya falme shetani.
The altars of losses.
Kwa madhabahu yote
We are going to destroy.
tunaenda kuyaharibu.
Are you
Asante Yesu. Hakuna kama wewe Yesu. Asante Yesu.
Yesu. Nakuabudu maana ni wewe Bwana. Nakuabudu maana ni wewe Bwana. Nakuabudu maana ni wewe Bwana. Shuka nakuabudu maana ni wewe Bwana. Nakuabudu maana ni wewe Bwana. Nakuabudu maana ni wewe Bwana. Nikuitapo Bwana unashuka. Nakuabudu, nakuabudu, oh, nakuabudu, nakuabudu, oh. Tunapokuita wakati wa shida unaitika. Wengine wakasema nilimuita Bwana hakutokea. Ulikuwepo Yesu, hata hiyo shida ikifanyika ulikuwepo, na alipokuita uliitika. Ndiyo maana uligeuza shida kuwa raha, uligeuza shida kuwa baraka kwake. Iliyokuwa iwe fedheha umeigeuza imekuwa baraka kwa wengine, kwa sababu ulikuwepo. Wakati mwingine unakuwepo na ufanyi vile tunataka, unafanya vile na kupendeza wewe. Wakati mwingine unaruhusu yatupate ili ujitwalie utukufu kama vile mtumishi wako Ayubu.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Adonai, wewe ni Elohim, wewe ni Jehova Shama, wewe ni Jehova Jire.
Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Oh, yes, Lord.
Hakuna aliye kama wewe, kwa maana ufananishi tena ulinganishi.
Hakuna kama wewe Bwana. Yes.
Neno lako linasema katika Jeremiah 33:3, niiteni nami nitaitika, nikuonyeshe mambo makubwa mazito yale usiyoyajua.
Yes. Oh, yes.
Ndiyo maana tuko hapa, tunahitaji Bwana kukusikia.
Ndio Bwana.
Kitabu kingine kikasema, nalikulilia e Bwana ukanisikia, ukaja ukateta na watesi wangu.
Yes. Yes. Yes.
E Mfalme, neno hili ni neno lako ambalo mtumishi wako Daudi aliandika akiona ukuu wako na wema wako.
Ndio Bwana.
Wewe ni Mungu unatokea wakati wa shida na wakati wa raha.
Yes.
Ukatokee watoto wako, ukatokee maisha yao, ukatokee mipango yao, ukatokee njia zao, ukatokee kutafuta kwao, ukatokee vilio vyao, ukatokee mawazo yao.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana.
E Bwana, Ninaomba Jehova, hata kuna mwingine masiku zinapita akitarajia mtoto.
Yes.
Ninaomba e Bwana, kama kuna yoyote siku zimepita kutafuta kupata mtoto, kwa ibada hii Roho wako aingie afanye jambo, mtoto apatikane.
Yes. So far.
Haijalishi hata ni katikati ya ibada hii, haijalishi hata kama ni katikati ya siku hii, lakini Bwana fanya jambo.
Yes. Yes. Yes.
Aliyekuwa anaumwa kichwa, magongo, mikono, tumbo, kifua, miguu, kila sehemu ya mwili, wengine fiko, wengine kifua, wengine mapafu yameharibika.
So far. Yes. Yes. Yes.
Ninaomba e Bwana wa ukarimu,
Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Yes. Yes, Lord.
badilisha mapafu, badilisha mapafu, badilisha mapafu, badilisha fiko hiyo iliyofeli, badilisha hiyo fiko Baba, badilisha mwana wa Mungu, badilisha hiyo wedha, badilisha hiyo biashara, badilisha hiyo mipango, badilisha maombi yake, badilisha kilio chake, badilisha kwenda kwake, badilisha kuona kwake.
Yes. Badilisha. Badilisha Yesu. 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 Badilisha Yesu.
Kama si wewe tungekuwa wapi? Kama si wewe tungeitwa nani? Kama si wewe tungekuwa wapi? Mkabidhi kila mmoja package yake. Ee Yesu na Roho Mtakatifu, anapotoka asitoke vile alivyokuja. Wengine contracts zimekwama, wengine kazi zimefungika, milango inakuwa wazi, inakuwa wazi, inakuwa wazi. Wengine mikono ilikataa kazi, ukishika kazi wanasema imefanya vibaya, kumbe ni roho iliyofunga mikono isifanye kazi, waone raha ya mikono yako. Leo natakasa hiyo mikono, hiyo mikono, chochote utakachoshika kitasifiwa mpaka ushangae. Inua mikono yako vizuri tu, inua mikono yako vizuri tu, utakachokusa, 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 utakachokusa. Mikono ya huyo Yesu inayekuja kukugusa, ilipogusa yule mama aliyepindika, nundu ilipotea na mama akainuka. Hiyo mikono ya yule anayekuja kukugusa ilipogusa kwa kaburi, ilipogusa kwa kaburi la Lazaro, na akamwita Lazaro, njoo nje. Lazaro alitoka nje. Mikono ya yule anakugusa ilipogusa kwa jeneza ya mtoto wa mama mjane, na akasema, mtoto amka. Mtoto aliamka. Nini kimekufa? Kiamke, kiamke, kiamke. Nini kimekufa? Kiamke, kiamke, kiamke. Ndio yeye anatoka, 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 ndio hiyo.
Yesu wa Yesu.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto. Shaka moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto. Virako vinavunjika kwa miguu na kwa mikono. Wewe amini, wewe amini, wewe amini, wewe amini. Mwenye fallopian tube zilifungana, walikuambia utapata mtoto, amini kwa hii ibada. Uliambiwa utajenga, amini kwa hii ibada. Moto, Wakifanya biashara wafanikiwi. Hiyo mikono waliofunga, roho ya chuma ulete. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Roho ya kula mafanikio, roho ya kula mafanikio inapigwa, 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 inapigwa. Ya kula mafanikio inachomeka, inachomeka, inavunjika kwa jina la Yesu. Kila kilicholiwa kinaregeshwa, kila kilichochukuliwa kinaregeshwa. Hiyo kalamu waliotumia kusimamisha kazi yako na kusimamisha mafanikio yako, hiyo kalamu ndiyo inaandika barua ikufikie ya kwamba njoo kazini kwa jina la Yesu. Hiyo simu waliotumia kuvunja maagano yako, wakakupigia simu wakiwa misimuni, hiyo simu tena ndiyo watapiga wakisema njoo kazi asubuhi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu, tazama watoto wako wamekuja mbele zako, wanataka kujenga nyumba hii, watoke nyumba hii kwa aibu, waiweke nyumba kwa heshima, na hawawezi fanya bila pesa, hawawezi fanya bila pesa. Fungua mlango, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Tabiria mikono yako, tabiria mikono yako, songesha mikono yako karibu na kinywa uitabirie. Songesha mikono yako karibu na mdomo itabirie, tabiria mikono yako, tabiria mikono yako. Tabiria mikono yako kwa mafanikio. Tabiria. Tabiria mikono yako. Maandiko inasema nitabariki kazi ya mikono yako. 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 Kama vile mwingine alivyopiga simu akilia, Baba, nimepanda ndege kwa sababu ya maombi ya Yerusalemu. Hata wewe, hata wewe, hata wewe, hata wewe, ratabosa kaba yarara masaka ya darama zeke papa. Hakuna kitakachozuia mikono yako kuona mema na maajabu. Ni mikono yako hiyo itabirie tu. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Na kuanzia leo kile ulichotamka kwa mikono yako kifanyike.
Kwa jina la Yesu.
Na kuanzia leo kile ulichotamka kwa mikono yako kifanyike.
Kwa jina la Yesu.
Sijui ulichokisema, lakini Yesu anajua na ifanyike kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo mikono itakuja kuinuliwa hapa madhabahuni ikisema kwa jina la Yesu apokee sifa. Nilitamka mikono ijenge nyumba, imejenga. Nilitamka mikono ipate fedha, imepata. Nilitamka mikono inipeleke mbali, imenipeleka mbali.
Yes.
Salamu yako moja tu itasababisha mlipuko wa baraka katika maisha yako.
Oh yes.
Hakuna kizuizi mbele ya mtoto wa Yerusalemu. Hakuna kizuizi yeyote aliye katika madhabahuni haya sasa.
Kwa jina la Yesu.
Na kama ni roho ya magonjwa kazini, imezimwa, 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 imezimwa.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Yes. Yes.
Baba, katika jina la Yesu, ni wakati mwingine tunataka kusikia kutoka kwako.
Yes.
Nena nasi, tuko tayari. Tupambanue akili zetu na mawazo yetu kwa dakika hizi chache, tusisimue, tutoke katika usingizi na tujalie mema na maajabu na baraka ulizotuandalia na ulizotuahidi.
Yes.
Ulisema tutapata nyumba zisizojengwa na sisi, mizabibu tusiyoilima, nyumba iliyojaa vitu ndani. Haijafanyika, lakini tunaamini sasa kwa ibada hii mlipuko wa baraka unaenda kufanyika kwa watoto wako.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Pasiwe na mwenye kizuizi, pasiwe na mkanga anayejiita ni mkanga wa wakanguzi. Wewe ndiyo Yesu uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ukawashinda pale msalabani na kifo, mauti ukayashinda, ukafufuka tena.
Na kuna mwanaume alisimama mbele wakati unafufuka, wote walijificha, hata wenye mabunduki walijificha.
Yes.
Ni nani kama wewe?
Hakuna kama wewe Yesu.
Asante Yesu, ukatende mema na maajabu.
Asante.
Tembelee mgonjwa, mtembelee aliyefungwa, mtembelee aliyekataliwa. Ibada ikimalizika ya mahubiri, kila mmoja ako huru na ushuhuda wa wiki hii, kabla hatujafika mwezi wa 7, kabla hatujafika hata mwezi wa 6, shuhuda ziwe za ajabu.
Yes.
In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Somebody say amen.
Amen.
Salimia mwenzako tumwambie barikiwa na Bwana. Ndiye mikono yako ibarikiwe, mikono yako itende mema. Salimia tumwambie mikono yako itende, ifanye mema, ifanye mema, ifanye mema. Bwana umenichunguza unijua, muda kwangu. Na, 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 na.
Zangu zote.
Kama kuna kwaya ya waimbaji, kama kuna kwaya ya waimbaji,